Hodi hodi mganga, tawi nipige nyanga, ni roho ya bananga, mwenzenu amenirudia.
Glory, Glory mwanangu.
Nyumba nilojenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga, na kodi na ama ndo nyota yangu,
Haya maisha nitaishi vipi mimi? Glory, basi njoo nisaidie mimi baba yako. Angalia sasa hivi sioni kabisa.
nyota yangu,
Afadhali ya mwanzo kidogo nilikuwa naona kama mvumvu mvumvu, lakini sasa hivi sioni kabisa.
hii nyota yangu.
Kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Mimi nainuka na naondoka sasa muone na napona. Nipone wapi mimi? Siponi macho haya mimi nitapona vipi tena wakati mwanzo nilikuwa naona kabisa. Sasa hivi ndo kabisa nikiangalia hivi naona kama vile kengeza kengeza tu. Kazi ya Mungu haina makosa. Naomba nikutane na mtu yoyote yule nichukue macho yake na uchawi wenyewe umeisha jamani.
Sahil, tuondoke.
Halo. Halo shangazi. Huku kuna matatizo. Hapa Roshmi aliondoka hapa na huko alipoelekea kuna jambo limemkuta ambalo sio zuri. Sawa shangazi, tuombe Mungu, naamini Mungu atabariki na hili litapita tu, tutaweza kumsaidia kwa uwezo wa Mungu. Aya, sawa.
Kuna shida gani kwani?
Kuna matatizo yamempata Roshmi. Aliondoka hapa akiwa na goli. Huko alipoenda huko ndipo matatizo yalipoenda kumpata. Kwa hiyo sasa hivi ni kabla tujafika shule tutapitia huko kuweza kuangalia ni namna gani tutafanya tuweze kumsaidia. Lakini mimi nikishatoka tu eneo hili sitaruhusiwa kuzungumza na mtu yeyote yule, iwe katika ninyi au yeyote ambaye tutakutana naye hapo njiani. Kwa hiyo kama tutakutana na mtu yeyote hapo akiniuliza kitu chochote kile, naomba ninyi muwe mnamjibu, kwa sababu mimi sitaweza kutumia sauti yangu kuzungumza naye.
Sawa,
Sawa.
Tumekuelewa.
Hatuna muda wa kupoteza. Afande, mkamate twende kituoni.
Twende kituoni.
Kamanda. Kamanda. Afande kofia.
Niache ndugu yangu. Tusameheane tu bwana. Twende. Sameheane tu bwana. Ujue sio kesi nzuri. Haya mswala unayoyaleta
Dadi.
We Glory.
Ah.
Ah.
Kwa ndo maisha ulioyaamua hivyo dadi, si ndio? Hebu jitathmini jinsi ulivyo. Kweli? Eh?
Umekuja kunizalilisha, si ndio?
Hii imefika mwisho sasa. Naomba uinuke hapo tuende nyumbani.
Wewe Glory. Mwanangu Glory.
Ndio.
Hivi wewe kumbe mjinga eh? Wewe umekuja kunisaidia au umekuja kunichukua niende nyumbani?
Nimekuja kukuchukua twende nyumbani. Yaani sijui ni kitu gani hata kimeniambia nipite huko. Hai.
Siendi nyumbani.
Hebu jiangalie dadi ulivyo. Eh?
Nimekwambia siendi nyumbani. Unifanye chochote siendi nyumbani mimi.
Inuka dadi twende nyumbani.
Siendi.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo baba yangu? Eti niambie. Eh? Hebu jiangalie unavyojidhalilisha. Mimi umenisababisha nimetengwa na marafiki, nimetengwa na watu kwa sababu yako tu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hivi Glory mwanangu, wewe unasema umetengwa, lakini mimi mlemavu sioni. Mimi sioni. Sasa afadhali wewe umetengwa. Umetengwa vikombe vya chai kwanza. Wewe umetengwa nini wewe Glory? Mimi ndo natengwa, mimi mlemavu.
Lakini hayo umeyataka wewe mwenyewe dadi. Kwani hutaki kunielewa? Yaani dadi, huko ninapotoka tu matatizo, mtoto watu sijui amefariki Roshmi kwa sababu ya mambo yako ya kishirikina dadi.
Jinga wewe.
Kwa nini? Eh? Imefikia wakati sasa wa kutubu na kuacha hayo mambo unayoyafanya. Inuka twende nyumbani.
Siachi mpaka kufa. Kwa hiyo wewe Roshmi kama kafa ndo unaumia sana kuliko mimi babako hivi ninavyoteseka, si ndio?
Dadi.
Shuwai. Toka.
Inuka twende nyumbani.
Sende nyumbani.
Nitakuvunjia heshima dadi.
Wewe umevunja ungo, umevunja mkono, umevunja heshima, utajijua mwenyewe. Siendi nyumbani.
Twende nyumbani dadi.
Siendi nyumbani.
Ngoja sasa.
Na adabu. Yaani mimi wewe mtoto nimekuzaa mwenyewe. Siendi nyumbani, na ukitaka kuhakikisha siendi nyumbani nalala kabisa. Siendi kokote.
Inuka twende nyumbani.
Wewe mtoto akili huna?
Twende nyumbani dadi.
Wewe. Hivi wewe una akili wewe?
Aya, twende nyumbani.
Hivi unataka nikupe laana? Nitakupa lazi. Wewe Glory unanipiga.
Twende nyumbani.
Sasa mimi nakuua. Haki ya Mungu nakuua. Mjinga wewe. Wewe mimi nakuua Glory. Nikikukamata umekimbia.
Twende nyumbani dadi.
Unanikimbia?
Twende nyumbani.
Naenda basi usinipige sasa.
Aya, twende nyumbani kule.
Naenda sasa nyumbani wapi sasa? Wewe Glory, unanivunjia heshima mimi. Wapi nyumbani mimi? Yaani leo Glory mwanangu unanipiga kweli? Mwanangu leo umefikia hapa unanipiga mimi babako, kumbe unipendi.
Babangu, nakupenda sana. Mimi sitaki uwe hivi ndo maana.
Haunipendi, niache na maisha yangu Glory, niache na maisha yangu.
Usiseme hivyo dadi, twende nyumbani.
Sitaki kwenda nyumbani, niache.
Twende nyumbani dadi.
Glory, niache kwanza mkono. Na mimi nikwambulie hata kidogo, mshenzi wewe. Unanipiga unaniambia twende nyumbani na usinisogelea karibu ninakuua.
Mimi nimechoka, sijui kwa nini upo hivyo.
Unanisogelea? Nakuona. Unanijia? Nakuona Glory, usije. Pumbavu wewe, nenda na maisha yako na kusikia unavyoondoka. Alafu uone kama mimi nitashindwa kuishi. Mimi maisha yangu nitabaki hivi hivi hata kama kipofu. Jinga nini? Huna adabu. Njoo nielekeze wapi njia nipite. Wewe Glory. Shenzi mtoto amenipiga sana huyu.
Sahil, umejiandaje na mtihani?
Hapo alipo haruhusiwi kuzungumza na mtu yoyote yule.
Mti huu. Mti. Yaani sasa hivi kipombogo nimekuwa si lolote si chochote. Natanga tanga tu, natanga na njia. Anatanga na njia hii. Anatanga na njia nahangaika. Ah. Na njaa. Njaa yangu, kiu yangu. Afadhali ningekuwa yale maeneo ya mtoni kule ningediba kidogo nipate nguvu. Kinywaji, kinywaji. Inaonekana hapa mapumziko hapa, watu wengi waga wanakuja hapa wanapumzika. Huyu mtu kagonga juisi kidogo kaacha, kagonga nusu kaacha nusu. Mungu Bwana. Basi Mungu kamuelekeza huyu mtu, ukifika kwenye mti kunywa kinywaji chako kidogo, ukiacha kidogo, atakuja mlemavu hapo. Atapata hicho kinywaji atakunywa. Ah. Mungu ana ishani yake bwana. Kojo. Ili kojo kabisa, kojo ili. Mpaka nakunywa mkojo mimi. Bobogo. Kumbe mkojo una asili ya chumvi chumvi. Sasa kama nimekunywa mkojo mimi kipombogo, ipo siku nitakuja kula nya mimi. Hapo ndo nitakuwa chizi kabisa, nitachanganyikiwa. Mungu wangu nisaidie. Ni kweli mimi wakunywa mkojo?
Geukeni tu huku madam. Mnaweza kuendelea na shughuli zenu hivi sasa. Mimi sitaweza kutoka leo.
Lakini hujaniambia shida ni nini?
Nilipata changamoto kidogo, mdogo wangu alichukuliwa katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Ndio maana ibidi nifanye hii kazi kuweza kumsaidia.
Pole sana.
Asante. Na sijaimaliza bado, ndio maana nasema leo sitaweza kutoka.
Sawa, uwe na siku njema. Wanafunzi, twendeni shule.
Nilompatia hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia, nyumba nirojenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashiki wapanga, na kodi na ama ndo nyota yangu, nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu, kaniacha mwenyewe kakimbia.
Jemima, huyu anahitaji msaada.
Madam, Huyu usimsaidie Sakipombogo, namfahamu vizuri tu.
Basi inabidi tumsaidie.
Endapo utamsaidia yatakukuta matatizo makubwa zaidi ya hayo alopata yeye.
Kama huwezi kumsaidia we toka, nenda. Mimi acha nimsaidie. Nikukute darasani, sawa?
Lakini utayakumbuka maneno yangu.
Nenda.
Ah.
Nimekuja kukusaidia.
Ah. Wewe nani?
Mi Madam Nuru.
Ah?
Mi Madam Nuru nimekuja kukusaidia.
Madam Nuru ndo nani?
Madam mpya pale shuleni kwenu ambapo ulikuwa unafundisha wewe.
Ah. Ah. Naomba nisaidie mamangu.
Sawa, nyanyuka.
Nisaidie. Ah. Ah. Sioni mimi macho yangu.
Sawa, nyanyuka.
Ah. Usinipanguze bwana, tumbo linaniuma mimi. Ah.
Sawa, twende.
Ah. Mama, nina njaa.
Twende ukale.
Ah. Naomba tu nipeleke nyumbani.
Kwako?
Yaani najuta, ningemsikiliza mwanangu.
Lakini mimi kwako sipafahamu.
Nyumbani kwangu?
Eh.
Pale shuleni pale. Ukinifikisha maeneo yale nitakuelekeza, au tukimkuta mwanafunzi yoyote atatuelekeza, utafika nyumbani kwangu, sawa?
Sawa, twende.
Eh. Nishike vizuri sasa. Ah. Au nibebe?
Nikubebe?
Ah.
Hapana, mimi sikuwezi, mwili wako mkubwa.
Ah. Unasemaje?
Twende tu hivi hivi, mimi siwezi kukubeba.
Ah. Basi kama unataka kunibeba niache bwana. Niache, niache, niache. Eh. Ah.
Twende bwana nikusaidie.
Toka, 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 toka. Toka, toka, nenda. Siendi kokote.
Sasa utakufa hapa na njaa.
Kwani kufa kwa mbwa mbwa? Kufa kwa mbwa mwanadamu.
Yaani wewe ni jeuri sana. Basi sawa, mimi naondoka zangu.
Ah, usiondoke bwana, nisaidie. Nisaidie. Nisaidie na kuomba.
Ah, nyanyuka tuondoke. Sawa.
Niende taratibu sasa. Nikwambie kitu mamangu. Mimi nimekunywa mkojo. Nimekunywa mkojo, kwa mkojo ndio kama tumboni una nasikia vile unanyekenya. Ah.
Sawa, twende kwako.
Ah?
Twende, nakusaidia, twende kwako.
Ah. Ah, twende. Tutembee sasa haraka haraka, tunatembea taratibu tutafika sasa hivi jamani.
Si uliniambia kuwa nikutembeze taratibu?
Wewe usinichanganye mimi.
Ah, unagubu sana yani.
Usinichanganye.
Basi twende.
Wewe nisaidie, unanizimanga.
Nakusaidia, twende.
Mimi sijawahi kushindwa na kitu.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda, ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination.
Mbolea ya mapenzi yako hubazidisha methali, nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanyama kama na jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili ujaradie na lamination la lamination la lamination